Ni kwamba tunapotamka hizi nazali, nazali pia huitwa ving'ong'o, ya kwamba tunapotamka sauti hizi utaona kwamba mkondo hewa hupitia kwenye chemba ya pua.
Ving'ong'o.
Kwa hivyo chemba ya kinywani huweza kuzuiliwa, kisha mkondo hewa ukaelekezwa puani na kuweza kutoa sauti mbalimbali kama vile ng'o, kama vile nya, kama vile na, na pia ma.
Mhm. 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 Ng'o.
Kwa hivyo tunaona kwamba unapotamka sauti hizo tunaona kwamba zinatamkiwa puani.
Mhm.
Kwa hivyo chemba ya puani ndio ambayo inahusika sana tunapotamka nazali, na neno nozzle katika Kimombo ndipo Waswahili wakafanya nini?
Mhm. Mhm. Aha, no.
Wakatoa neno nazali.
Katohoa moja kwa moja.
Kwa hivyo pia linaweza kutuelekeza hapo.
Naam, na hizi sauti za ving'ong'o au nazali kama ulivyosema, wakati mwingine ukiwa na mafua ni tatizo kutamka.
Asante. Inakuwa ni tatizo sana unapotamka ukiwa na mafua, basi utakuwa na shida pale.
Aha. Eh, eh.
Lakini kuna wengine ambao wakatofautisha, manake ni kana kwamba wako na mafua kila mara, wanapotamka sauti yote ile wanatamkiwa puani.
Mhm. Aha. Puani.
Kwa hivyo labda tunapozungumzia haya tunawasaidia wale wanafunzi na hata wapenzi wengine wa Kiswahili namna ya kutamka sauti mbalimbali.
Mm. Mm. Mhm.
Huenda mwingine akajiuliza ni kwa nini tujifunze masuala ya sauti katika Kiswahili.
Naam. Mhm.
Ndiposa ni muhimu pia tuwaelezea kwamba jamani, hatujisagi tu hapa, tunajaribu tu kueleza kwamba tunafaa kujua namna ya kutamka sauti mbalimbali za Kiswahili.
Mhm. Aha. Aha.
Kwa hivyo tunajifunza matamshi.
Mhm.
Na tunajifunza vipi matamshi?
Matamshi.
Tunajifunza matamshi kwa kujua sauti mbalimbali na namna zinavyotamkwa.
Aha.
Na tuko papo hapo.
Ukweli kabisa. Hapo ndipo. Kwa hivyo pale pa nazali, mwanafunzi akiwa anataka kujua hizi nazali na hana mafua, basi
Vizuri. Ukweli.
kisha akitamka sauti na haitoki, basi ajue kile ni king'ong'o moja.
Anapotamka. Ataje pua, afanye nini?
Aha.
Aweze kushika pua lake.
Naam, abane, naam.
Abane pua, alafu aweze kutamka sauti hiyo, ataweza kusikia.
Tamka. Aha. Vizuri sana walimu.
Vizuri.
Kwa hivyo nafikiri wanafunzi umepata mbinu ya kutambua nazali katika matamshi yenu.
Vizuri.